Naam, mpenzi mtazamaji wa Aza Media, karibu kwa saa hii hapa ni kufahamishe historia fupi kuhusiana na muungano wa Tanganyika na Zanzibari na vitu muhimu vilivyofanyika katika siku hiyo ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibari na kutengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni kwamba ifuatayo ni historia fupi kuhusiana na jambo hili ambalo leo hii tunatimiliza takriban miaka 58 tangu kuungana kwetu. Ni umri wa mtu mzima kweli kweli. Twende tuanze namna hii. Ni kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa Aprili 26 mwaka 1964 ikiwa ni muungano wa mataifa mawili huru ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibari ambayo yaliingia mkataba wa muungano mnamo mwaka 1964 na kuanzishwa dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba wa muungano ulitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika hayati Mwalimu Julius Nyerere na aliyekuwa rais wa Zanzibari hayati Sheikh Abeid Amani Karume Aprili 22 mwaka 1964 huko Zanzibari. Katika picha tunaweza tukawa tunamuona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia pamoja na Sheikh Abeid Amani Karume wakiwa wanabadilishana hati za muungano wa Tanganyika na Zanzibari tarehe 27 Aprili mwaka 1964. Inamaanisha kwamba siku moja tu baada ya kuwa ametoka kuungana. Mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi hapo tarehe 26 Aprili 1964. Tarehe 27 Aprili mwaka 1964 viongozi wa nchi zote mbili walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kubadilishana hati za muungano. Sheria za muungano zilitoa tamko la Jamhuri ya Muungano katika ibara ya 4 kwamba Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibari zitalazimika baada ya kuungana na siku zote baada ya kuungana kuunganishwa kuwa dola ya jamhuri kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibari. Ibara ya 4 sheria za muungano. Jina hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibari lilibadilishwa baadaye mnamo tarehe 28 Oktoba mwaka 1964, na maana siku mbili tu baada ya kuwa zimepita baada ya kuwa ameungana na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia sheria ya Jamhuri ya Muungano, sheria namba 61 ya mwaka 1964. Katika habari picha tunaona hapa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa anachanganya udongo wa nchi zote mbili. Ni kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akichanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar ikiwa ni ishara ya kuunganisha nchi mbili wakati wa sherehe ya Muungano Dar es Salaam tarehe 26 Aprili 1964. Muundo wa muungano ulikuwa hivi. Muundo wa muungano wa Tanzania kama ulivyoelezwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania una vyombo viwili vyenye mamlaka ya utendaji ambavyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutekeleza utoaji haki ambayo ni Mahakama ya Jamhuri ya Muungano na Mahakama ya Zanzibari, na vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma ambavyo ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi la Zanzibari. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inashughulikia mambo yote ya muungano kama ilivyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 na yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania bara. Aidha, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inashughulikia mambo yote yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Sababu za kuwepo kwa muungano, nazungumzia muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar ni hizi hapa. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar umekuwepo kutokana kwa sababu mbalimbali kama vile kuwepo kwa mahusiano ya karibu na ya kihistoria baina ya Tanganyika na Zanzibari katika nyanja mbalimbali kama vile udugu wa damu, biashara, utamaduni, lugha na mahusiano ya karibu ya kisiasa hususan baina ya vyama vya TANU na ASP. Nazungumzia Tanganyika African National Union na African Afro Shirazi Party. Pia adhma ya kuwa na muungano wa Afrika hususan kwa kuanzia na shirikisho la Afrika Mashariki. Hata baada ya uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere pamoja na viongozi wengine walikuwa wakipigania uhuru katika ukanda wa Afrika, walikuwa na matarajio ya kuwa na muungano wa Afrika. Mwalimu Nyerere binafsi alipendelea uwepo wa muungano wa Afrika kwa kuanzia na mashirikisho ya kikanda. Kimsingi zipo sababu mbalimbali zilizosababisha muungano huu kama vile historia za nchi hizi mbili, ukaribu wa nchi hizi mbili, mwingiliano wa kijamii, Ushirikiano wa kibiashara, ushirikiano madhubuti na wa muda mrefu wa kisiasa baina ya TANU na ASP, ushirikiano na urafiki wa muda mrefu kati ya watu, viongozi na wakati wa harakati za utaifa uliopelekea uhuru wa nchi hizo mbili. Vipi kuhusiana hati ya makubaliano ya muungano? Kimsingi wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 ni hati ya muungano wa mwaka 1964. Hati za muungano zilitiwa saini na waasisi wa muungano tarehe 22 Aprili mwaka 1964 na kupelekea Tanganyika na Zanzibar kuwa dola moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Baada ya muungano, Mwalimu JK Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aprili mwaka 26 mwaka 1964, Bunge la Tanganyika lilipitisha sheria za muungano. Alikadhalika, sheria hizi zilithibitishwa na Baraza la Mapinduzi Zanzibari. Sheria hizi za muungano zilithibitisha hati za muungano, zilitaja rais wa makamu wa rais, zilitaja muundo wa muungano wa katiba ya muungano. Aidha, Aprili 27 mwaka 1964, waasisi wa muungano walibadilishana hati za muungano na wajumbe 7 wa Baraza la Mapinduzi waliapishwa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na Zanzibar, ambao ni Sheikh Abeid Amani Karume, Kasim Abdalla Hanga, Abdulrahman Mohamed Babu, Hassan Nassor Moyo, Sheikh Aboud Jumbe, Hasnu Makame na Sheikh Idris Abdul Wakili. Baada ya kuapishwa kuwa bunge, wakateuliwa kuwa mawaziri wa serikali ya muungano. Au ndio ina maana mawaziri wa kwanza kutajwa katika muungano. Na kabla ya muungano kulikuwa na katiba ya Tanganyika ya mwaka 1962 na upande wa Zanzibar kulikuwa na amri za katiba, yani decrees. Katiba ya Tanganyika baada ya kufanyiwa marekebisho ili kukidhi mahitaji ya muungano iliendelea kutumika kama katiba ya muungano ya mpito hadi mwaka 1977 ilipopitishwa katiba ya muungano kwa mujibu wa makubaliano ya muungano na sheria za muungano. Aidha, marekebisho hayo yalimtaja rais wa Zanzibari kuwa ni makamu wa kwanza wa rais, akiwa ni msaidizi wa rais kwa masuala yote ya kiutawala kwa upande wa Zanzibari, na waziri mkuu kuwa ni makamu wa pili wa rais ambaye atamsaidia rais kwa masuala ya husuyo upande wa Tanganyika na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Katiba ya muda ya mwaka 1965 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliainisha mambo 11 ambayo yalikubalika kuwa ni moja ya muungano chini ya usimamizi wa serikali ya muungano, ambao ni pamoja na katiba na serikali ya muungano. Mambo hayo ni mambo ya nchi za nje, ulinzi, polisi, mamlaka za juu ya mambo yanayohusika na hali ya hatari, uraia, uhamiaji, mikopo na biashara ya nchi za nje na utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mambo mengine ni kodi ya mapato inayolipwa na watu binafsi na mashirika, ushuru wa forodha na ushuru wa bidhaa zinazotengenezwa nchini Tanzania unaosimamiwa na idara ya forodha na bandari, mambo yanayohusika na usafirishaji wa anga, posta na simu. Kuongezeka kwa orodha ya mambo ya muungano ni kwamba kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusogea, basi mambo yakawa yanazidi kuongezeka kuhusiana na swala zima la muungano. Mambo ya muungano yaliongezwa kwa mujibu wa katiba na sheria na kwa kushirikiana na pande zote mbili za muungano. Juni 10 mwaka 1965, mambo yote yahusuyo sarafu na fedha kwa ajili ya malipo yoyote halali pamoja na noti, mabenki pamoja na mabenki ya kuweka akiba na shughuli zote za mabenki, fedha za kigeni na usimamizi juu ya mambo yanayohusu fedha za kigeni yaliingizwa kuwa jambo la 12 la muungano. Lengo kubwa la kuongezwa kwa jambo hilo ilikuwa ni kuwa na sarafu pamoja ya Tanzania baada ya muungano, kurahisisha usimamizi wa fedha za kigeni na mabenki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kuvunjika kwa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki mwaka 1964. Baada ya kuvunjika kwa bodi hiyo, kila nchi mwanachama wa jumuiya ilianza kuwa na sarafu na mipango yake ya kusimamia mambo ya kibenki na fedha. Kufuatia kuundwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1964, Tarehe 11 Agosti mwaka 1967, mambo mawili yaliongezwa katika orodha ya mambo ya Muungano ambayo ni leseni za viwanda na takwimu, jambo la 13, na elimu ya juu, jambo likiwa la 14. Na mwaka 1968 suala la maliasili ya mafuta pamoja na mafuta yaliyochujwa ya motokaa na mafuta ya aina ya petroli na aina nyinginezo za mafuta au bidhaa na gesi asilia liliongezwa kwenye orodha ya mambo ya Muungano kuwa jambo la 15. Vilevile, kufuatia kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1977 na kutungwa kwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, mambo yafuatayo yaliongezwa katika orodha ya mambo ya Muungano ambayo ni Baraza la Taifa la Mitihani la Tanzania na mambo yanayohusika na kazi za baraza hilo, jambo likawa la 16. Usafiri, usafirishaji wa anga likawa jambo la 17 na utafiti jambo likawa la 18, utabiri wa hali ya hewa jambo la 19 na takwimu likawa jambo la 20. Kutokana na kuvunjika kwa Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki mwaka 1979, suala la Mahakama ya Rufani ya Tanzania nalo liligeuzwa katika orodha ya mambo ya Muungano na kuwa jambo la 21. Vile vile, kufuatia mapendekezo yaliyotolewa na Tume Nyalali, Tume ya Nyalali ilikusanya maoni ya kuanzisha kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, uandikishaji wa vyama vya siasa na mambo mengine yanahusiana nayo ilitengenezwa kwenye orodha ya mambo ya Muungano, jambo la 22. Lakini suala hilo hatimaye lilipitishwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura namba 258. Utaratibu ulitumika katika kuongeza idadi ya mambo ya Muungano kutoka 11 hadi kufikia 22 ni kupitia maamuzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kuzingatia matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuhitimisha, ni kwamba Muungano umechukua nafasi kubwa katika kuwaunganisha wananchi na kuimarisha mahusiano mazuri baina ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa wigo mpana kwa wananchi wake kuweza kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo za kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa lengo la kujipatia maendeleo. Ni vyema tukatumie ipasavyo fursa zilizopo Tanzania bara, Zanzibar na Tanzania Zanzibar kwa kuleta maendeleo yatakayoinua hali ya uchumi wa Tanzania. Ili tuweze kuzitumia vizuri fursa hizi, hatuna budi tulinde, tuimarishe na kudumisha muungano wetu adhimu, kwani ni dira ya maendeleo na mafanikio yetu. Happy birthday Tanzania. Happy birthday kwako Mtanzania. Hongera kwa kuendelea kudumisha umoja kati yetu sisi wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar.